KTN News, kaunti ya Mombasa.
Tukirejelea taarifa yetu ambayo tulipa kipaumbele ni kwamba shughuli za usafiri zilitatizika hii leo katika sehemu tofauti nchini kutokana na mafuriko kama vile usafiri wa kuingia na kutoka kisiwani Mombasa. Sehemu nyingi za kaskazini mashariki ya nchi pia zinaendelea kushuhudia athari za mafuriko na kusababisha wakazi dhiki, namna anavyoripoti mwanahabari Catherine Imuraget.
Usafiri wa kuingia na kutoka kisiwani Mombasa ulitatizika pakubwa kutokana na mafuriko ambayo yameshuhudiwa katika sehemu ya Kibarani Mombasa. Mvua kubwa ambayo inanyesha sehemu hiyo ilisababisha mafuriko na kuziba mitaro ya maji katika barabara hiyo ambayo ilitengenezwa na mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya. Vilevile kumeshuhudiwa maporomoko ya udongo katika sehemu nyingine za Mombasa kutokana na mvua ambayo imekuwa ikinyesha kuanzia usiku wa kuamkia Ijumaa. Wakazi mjini Mombasa wakirai serikali kuhakikisha wanasaidia kuzibua mitaro ya kupitisha maji taka.
Sema hakuna El Nino, lakini hii mvua ya siku moja imejaa karibu El Nino. Je, ikifuliza kama wiki moja itakuwa ni hatari. Kwa hivyo serikali ishughulie mambo na El Nino, isisahau ikisema kuwa El Nino hakuna.
Mashimo iliyochimbwa inatumika kwa njia safi. Sasa mitaro imezibwa, tumeambiwa imechokorwa, maji itaingia, maji imeblock kila mahali.
Vilevile hali hii imeshuhudiwa katika kaunti ya Marsabit, wakazi sasa wakiomba serikali kuwasaidia chakula wakati huu wa mafuriko. Kaunti ya Samburu pia imeshuhudia mafuriko. Watu kadhaa walinusurika kufa maji eneo la Lereta, Samburu Mashariki, baada ya lori walimokuwa wakisafiria kusombwa na maji yaliyofurika kufuatia mvua inayoshuhudiwa katika maeneo hayo. Shughuli hizo za uokoaji ambazo zilifanikiwa na ndege aina ya helikopta zimerejesha tumaini la kuishi tena kwa watu hao, akiwemo mtoto mdogo ambaye pia alikuwa ndani ya lori hilo wakati lilisombwa na maji hayo. Hali kadhalika baadhi ya sehemu za kaskazini mwa nchi zimeshuhudia mafuriko haya, huku sehemu ya Elwak kaunti ya Mandera ikishuhudia mafuriko, huku barabara za kutoka na kuingia eneo hilo zikiwa hazipitiki. Mafuriko hayo yamesababisha hofu ya kuzuka kwa mkurupuko wa magonjwa, viongozi wa eneo hayo wakiomba msaada wa dharura ili kuwasaidia wakazi wanaoendelea kuathirika.
Effects associated with the stagnant water bodies and the severe floods includes waterborne diseases, high increase in the high number of mosquitoes, which can result into high incidence of malaria. So there is need also to stock enough drugs and to have interventions in terms of provision of insecticide treated, long-lasting insecticide treated nets for the population.
Gavana wa kaunti ya Marsabit Mohamud Ali amewahimiza wakazi wa kaunti ya Marsabit kuhamia sehemu salama, huku akiahidi kuwasaidia familia ambazo zimeathirika.
We will be shortly discussing supplementary budget to address these issues of disaster. I think this matter is already getting attention in the assembly. The budget committee is retreating to look at what provisions we are going to make as a government so that we will be able to effectively address this matter.
Mamlaka inayosimamia barabara kuu nchini Kenya imetahadharisha madereva wanaotumia barabara ya Meru Maua kuwa waangalifu, kwani imeporomoka kutokana na mvua kubwa inayoshuhudiwa eneo hilo. Catherine Imuraget, KTN News.
Baraza la mawaziri limepitisha mpango wa ujenzi wa mabwawa za